بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kuwatakia radhi masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni fursa adhima ya kukutana nanyi katika markazi hii, markazu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwa ajili ya kupeana mawili matatu ambayo biidhnillah yatasaidia katika kukumbushana na kuelimishana na kufahamishana na kuistafid katika yale yanayohusu dini yetu na manhaji yetu kwa ujumla. Mada yangu kama ambavyo nimepewa inahusiana na mawqifu ad-da'wati as-salafiyya min ahli al-bid'a wal munharifin. Mawqif ya ad-da'wa as-salafiyya kunako ahli al-bid'a na munharifin. Hiyo ndio mada yangu. Lakini kabla ya kuendelea na mada, awaddu an ashkura al-ikhwa alqa'imina ala hadha al-markaz al-azim. Nataka kuwashukuru ndugu zangu ambao wanasimamia hii markaz, wa fi muqaddimatihim, na wa kwanza kabisa ni akhi fadilati Sheikh Abul Fadl Qasim Mafuta hafidhahu Allah Ta'ala. Wa kwanza kabisa kumshukuru ndugu yangu Abul Fadl Qasim Mafuta, Allah mhifadhi, kwa kusimamia jambo hili la daura ya wanafunzi na kufanyika hapa. Si kazi ndogo, ni kazi kubwa, lakini kwa sababu hii markaz ni katika marakis za kisalaf ambazo zimejitoa kwa ajili ya kutoa ilmu, na hiyo ndio kazi yetu, alhamdulillah. Na markazi hii usisa ala dhalik, imeanzishwa kwa ajili ya jambo hilo, na hii ni kheri kubwa ambayo nyinyi vijana wa Kiislamu na sisi kwa ujumla tunahitajika tushukuru neema hii na fadhila hii, kwa sababu ni wachache katika ulimwengu huu wanaojitolea kwa ajili ya shughuli kama hizi ambazo si kwa ajili ya lingine isipokuwa kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusaidiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo jambo la msingi sana, kwa sababu unaweza ukatamani kitu lakini kukipata kile kitu, hata kama una pesa una nini, kule kukipata pesa yako inaweza isisaidie kukipata kile kitu. Kwa hiyo kupatikana marakizi kama hizi Hususan markazi hii, basi ni jambo la msingi kwa ajili ya kutoa ilmu kwa vijana. Sasa kwa mujibu wa ratiba zinavyoonyesha kwamba at-taarifu bisalafia, kuiarifisha definition ya salafia ishafanyika, yani ni upi usalafu, na kinachoendelea usalafu unafundishwa. Mada yangu inasema mawqifu ad-da'wati as-salafiyya, mawqifu ya ad-da'wa as-salafiyya min ahli al-bid'a wal munharifin, kunako ahli al-bid'a na munharifun. Kwa hiyo ni kina nani masalaf na ni ipi ad-da'wa as-salafiyya? Hili lishafanyika. Yani ukitaka kuongea mada lazima ile mada, ile unwani uifasiri, ieleweke, ifahamike. Kwa hiyo katika hii unwani ad-da'wa as-salafiyya tayari ishafanyiwa tarjama. Nadhani kwa mujibu wa sauti zilizoenezwa, nadhani ni Sheikh Abdul Fadhl, alaysa kadhalika? Ma hiya salafiyya? Ha? Naam. Amma ahlul bid'a wal munharifin, ahlul bid'a wal munharifin, al bid'atu hiya kullu ma laysa min ad-din uhditha au kullu ma uhditha. Hii ni moja katika taarifa. Kullu ma uhditha fi ad-din wa laysa lahu aslun fi ash-shar'. Yani bid'a ni kila kilichozushwa katika dini na hakina asli katika sheria ambayo yurja'u ilayhi, wa laysa lahu aslun fi ash-shar'i yurja'u ilayhi, ni kila kilichozushwa katika dini na hakina asli katika sheria ambayo watu wanaweza karejea katika hiyo asli. Wazi? Hiyo ndio bid'a kisheria. Mfano Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alivyosema ni'matil bid'atu hadhihi, yani alikusudia bid'a gani? Bid'a kilugha, swala ya tarawih alivyoiswali kamili jamaa, watu wote akawakusanya kwenye swala ya jamaa kamili mwezi mzima. Hili swala halikufanyika kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallama katika utaratibu huu. Kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakiswali tarawih makundi makundi au mmoja mmoja, wakati mwingine aliswali nao baadhi ya siku, lakini hakuwahi kuswali nao jamaa mwezi mzima wa Ramadhan. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ndiye aliyekuja kufanya hivyo, halafu akasema ni'matul bid'atu hadhihi, yani hii ni bid'a, yani ni neema iliyoje ya bid'a hii. Alikusudia bid'a ya kilugha. Kwa nini iwe ni bid'a ya kilugha? Kwa sababu swala ya tarawih aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ina aslu katika nini? Katika sheria. Ina aslu katika nini? Katika sheria. Tayib, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuswali mwezi mzima wa Ramadhan jamaa au jamaatan mwezi mzima wa Ramadhan? Ni kwa sababu iliogopewa au aliogopewa kwamba inaweza ikafanywa ni faradh. Miongoni mwa sababu ambazo wanazitaja ahli ilmi ni kwamba iliogopewa kufanywa ni nini? Ni faradh. Lakini baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki, Ile hofu ya kufanywa tena ni faradhi haipo, kwa sababu wahi umefanya nini? Umekatika. Maana yake ni kwamba ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walielewa kwamba la mani, hakuna tatizo kuiswali swala hii mwezi mzima wa Ramadhan, tena jamaa, watu wote wakaswali jamaa, la mani, kwa sababu haijakhalifiana na sheria, bali ina asli katika sheria. Hilo la kwanza. La pili, mfano wa pili ni adhana Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, adhana ya Ijumaa ilikuwa ni ngapi? Ni moja au ni mbili? Yani moja ile wakati khatibu anapanda katika mimbar, ya pili ni iqama. Iqama pia inaitwa adhana. Iqama pia inaitwa nini? Adhana. Hiyo ndiyo adhana ya Ijumaa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazi? Tuenda sawa? Tayib. Wakati wa al-Khalifa ar-Rashid Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akazidisha adhana ya tatu ambayo kiutaratibu wa kuadhiniwa inakuwa ni adhana ya ngapi? Ya kwanza. Akazidisha adhana hii ni bid'a au ni sunna? Nani atajibu? Sunna. Kwa nini sunna? Na kwa nini siwe bid'a? Kwa sababu ni sunna ya Khalifa ar-Rashid, na Mtume amesema wafuate, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Naam, lakini pia kuna jawabu lingine kwa mujibu wa mfano wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu tuliotoa. Ina asli katika sheria ambayo ni adhana ya kwanza alfajr. Naam, hii adhana aliyozidisha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu sio bid'a, kwa sababu ina asli katika sheria. Asli yenyewe ni adhana ya Bilal radhiyallahu anhu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuamrisha aadhini kabla ya alfajr mwezi wa Ramadhan kwa ajili ya kuamsha waliolala, liyarji alqaimu, mwenye kuswali aweze kumaliza swala yake, waliyuqidha an-naim, waliyuqidha an-naima, na aweze kumwamsha aliyelala. Kwa hiyo adhana ya Bilal ya alfajr haikuadhiniwa kwa sababu muda alfajr umefika. La, adhana ya kwanza inaadhiniwa kwa sababu alfajr imefika? La, sio kwa sababu alfajr imefika. Alfajr mfano inaingia saa 11 na robo, ile inaweza ikaadhiniwa saa 10 kamili. Alfajiri imefika? Bado. Imeadhiniwa kwa sababu gani? Kwa sababu watu wajiandae, kuna kula daku, kuna kufanya nini, watu wamalize ibada zao kwa ajili ya kujiandaa na kufunga. Sasa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu akaweka adhana ya kwanza ya Ijumaa kwa sababu watu wajiandae na swala ya Ijumaa, wajiandae kuhudhuria kusikiliza khutba katika swala ya Aljumua. Tayib, swali, kwa nini kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asiweke adhana mbili, akaweka adhana moja? Nani atajibu swali? Kwanza umeshajibu la kwanza, mwingine kwanza. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuweka adhana mbili, aliweka moja? Man?
Ahfallah, kwa sababu haikuwepo sababu ambayo ni na kwa sababu kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam mji ulikuwa ni mdogo, nyumba zilikuwa ni chache, kulikuwa hakuna haja ya kuongeza adhana kwa sababu watu ni wachache na mji ni mdogo, na himma vile vile ni kubwa, hima ya kuziendea nini ibadat, ibada. Kwa hiyo sababu ya kuongeza adhana ya kwanza haikuwepo. Kipindi cha Uthman radhiallahu anhu mji ulipanuka na watu waliongezeka, kama alivyoeleza Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah kwamba kipindi cha Khalifatu Rashid Abu Bakr, kisha Umar, kisha miaka ya kwanza ya Uthman, yani kipindi hiki kulipatikana futuhat, al-futuhat al-islamiyya, miji ilifunguliwa na watu wakaingia katika Uislamu katika mataifa mbalimbali, miji mbalimbali, na tabiia ni tabii kwamba watu wahame waje katika mji mkuu asima, kama ilivyokuwa sasa hivi mji mkuu Dar es Salaam, alisa kadhalika, au mji mkuu wa kiuchumi Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wanapenda sana kwenda Dar es Salaam kwa sababu kuna vitu vingi vinapatikana na kwa hiyo mji wa Madina ndio ulikuwa mji mkuu, asimatul khilafa. Kwa hiyo watu walihamia katika mji wa Madina na watu waliongezeka, mji ulipanuka. Na pia baadhi ya watu walioingia katika Uislamu, baadhi ya watu walikuwa himma ikapungua. Kwa hiyo as-sahabi al-jalil al-khalifatu ar-rashid Uthman ibn Affan radiyallahu anhu akaona kwamba kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwamrisha Bilal
Adhini adhana ya kwanza, adhini adhana ya kwanza alfajr, adhini adhana ya kwanza nini? Ya alfajr, kwa sababu ya kuandaa watu. Kwa sababu ya nini? Ya kuandaa watu. Akaona kwamba aweke adhana ya kwanza ya Ijumaa kwa sababu gani pia? Kwa sababu gani? Ya kuandaa watu. Kwa hiyo sababu ile ambayo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwepo ya swala ya Ijumaa, ambayo ilikuwepo katika swala ya alfajiri kipindi cha Khalifa Rashid Uthman,
sababu ile ilikuwepo katika swala ya aljumua. Umeelewa? Yani kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ilikuwa ya kuandaa watu ilikuwa katika swala ya nini? Swala ya nini? Ya alfajr. Kuandaa watu na alfajr, kuandaa watu na daku, kuandaa watu wamalize swala za usiku. Sababu hiyo ilikuwa katika swala alfajr. Kwenye swala ya Jumua sababu ile haikuwepo kwa sababu mji ulikuwa ni mdogo. Lakini kipindi cha Al-Khalifa Rashid Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu sababu ilikuwepo wakati wa swala ya nini? Waljumua. Sababu ile ile ilikuwepo kipindi cha alfajiri imekuwepo wakati wa nini? Waljumua, yani ya kuhitaji watu waandaliwe, wajiandae kwa ajili ya kuhudhuria kusikiza nini? Al-khutba. Wazi? Kwa hiyo ina asli katika sheria. Kwa hiyo Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alifanya qiyas katika adhana ya nani? Ya Bilal radhiyallahu anhu. Na kitendo hiki cha as-sahabi al-jalil Uthman bin Affan radhiyallahu anhu Hakija khalif nini? Hakija mkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi adhana ya pili ya Uthman au adhana ya kwanza ya Uthman imeikhalifu, imepingana na adhana ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Zimepingana? Hazijapingana abadan. Kama ambavyo adhana ya kwanza ya Bilal haijapingana adhana ya pili ya nani? Ibn Ummi Maktum. Umeelewa? Kwa hakuna kupingana, hazijapingana. Kwa hiyo ni sunna. Na kitendo hiki, ijtihada hii ambayo ameifanya as-sahabi jalil Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kwa sababu akijapingana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna sahaba hata mmoja aliyekuja kumpinga Uthman ibn Affan katika hili, bali Ali ibn Abi Talib na wengineo walimuunga mkono, ikawa ni ijmaa sukuti, kama alivyosema ahlul ilm kama Badruddin al-Aini na wengineo, wakasema al-ijmaa as-sukuti hii ni sunnatul khalifati ar-rashid, ni sunna ya huu khalifa. Na ndio hapo inaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, akasema alaikum bisunnati wa sunnati khulafai ar-rashidin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhulafa ar-rashidin. Na Uthman ni katika hao. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya watu wanataka kukataa kwamba hakuna sunnatul khulafai ar-rashidin, jahal jahal. Kitendo cha Uthman bin Affan hapa kufanya ijtihad na kufanya qiyas, ijtihadi ambayo haijakhalifiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam wala kupingwa na masahaba wengine, bali kimeungwa mkono, ni dalili kwamba hii ni sunnatul khalifati rashid, hii ndiyo sunnatul khalifati rashid. Wazi? Kwa hiyo hii si bid'a. Kwa hiyo tunasema kwamba albid'a kama tulivyosema au kama alivyotoa taarifu ahli ilmi kwamba kullu ma uhditha fi ad-din ma laysa minhu wa laysa lahu aslun fi ash-shar'i yurja'u ilayhi, kwamba bid'a ni ile ambayo imezushwa katika dini na haina asl katika sheria ambayo inarudiwa katika hiyo asl. Amesema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, anna al-bid'ata al-madhmumata ma laysa laha aslun min ash-shari'ati yurja'u ilayhi wa hiya al-bid'atu fi itlaq ash-shar'. Ndio maana hiyo ambayo tumeeleza kwamba anna al-bid'ata al-madhmumata ma laysa laha aslun min ash-shari'a, kwamba bid'a mbaya, bid'a ambayo imetahadharishwa ni ile ambayo haina aslu katika sheria, ambayo watu wanaweza karudi katika ile aslu. Wa hiya albid'atu fi itlaq ash-shar'i, na hii ndio bid'a katika itlaq ya sheria, hii ndio bid'a katika taarif ya sheria. Wazi? طيب، من هم أهل البدع والمنحرفين؟
أهل البدع والمنحرفين هم من أحدثوا هذه البدع أو عملوا بها،
Wale ambao wamezusha hizi bid'a au wamezifanyia kazi hizi bid'a, kwa maana wamezifanya. Yani mtu anakuwa mtu wa bid'a kwa kufanya bid'a, kwa kuzusha bid'a au kwa kufanya bid'a hata kama hajazusha. Maadamu ni bid'a haina aslu katika sheria, imezushwa. Sawa sawa umeizusha wewe au umeifanya wewe hiyo bid'a, wamezusha watu wengine, lakini umefanya wewe, ni mtu wa bid'a. Hii ni itlaq ya ujumla, hii ni itlaq ya ujumla.
Wazi? Kwa sababu kuna masala kwamba ikiwa mtu asli yake ni mtu wa sunna kisha akaingia katika bid'a kwa makosa, huyo ana hukumu nyingine, hatusemi hivyo. Ana darajati zake na jinsi ya kutaamal naye, hatusemi huko. Sisi tunasema min haythu aljumla. Sasa موقف الدعوة السلفية من أهل البدع والمنحرفين، موقف ya da'wa salafiyya kunako hawa ahli albid'a wal munharifin. Kwanza kabisa kabla ya kueleza mawqif ya da'wa salafiyya, ahli albid'a wako vigawanyo viwili. Ahlul bid'a wanagawanyika vigawanyo viwili, yanqasimuna ila qismain, wanagawanyika katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ahlul bid'a, albid'u alkufriya, ahlul bid'i alkufriya biikhtisar ni watu wa bid'a, bid'a za kufru. Ahlul bid'a alkufriya, watu wa bid'a za kufru. Min haula, mfano katika hao arrafidha, marafidha, haula min ahli albid'a alkufriya, ni katika ahli bid'a za ukafiri. Nani? Arrafidha. Huu ni mfano mzuri sana wa ahli albid'a alkufriya. Wa minhum aljahmiya, na katika hao ni aljahmiya, ni katika ahli bid'a alkufriya. Na aljahmiya wenyewe wana maratib na darajat, wana maratib na darajat, kwa sababu hata ashaira aqida walizokuwa nazo za ta'wil al-asma was-sifat, taban inasemekana anathibitisha baadhi ya sifa saba, lakini uthibitishaji wenyewe pia unahitajika kuangaliwa. Almuhim, katika taawili zao za asma was-sifat, hii ni aqida ya kijahmia. Wakadhalika almu'tazila, vile vile almu'tazila taawili yao katika al-asma was-sifat, hii ni aqida ya kijahmia, ni aqida ya jahmia. Jahmia ndio asli ya hizi firaq za bid'a katika ta'wil, katika asma was-sifat, yani kugeuza maana katika majina ya Allah na sifa zake. Wazi? Huu ni mfano katika ahli bid'a al-kufriya. Qismu ya pili, kigawanyo cha pili cha ahli bid'a, ahlul bid'a al-fisqiyya. Ahlul bid'a al-fisqiyya, watu wa bid'a ya ufasiq, watu wa bid'a ya ufasiq, yani bid'a ambayo haijawafikisha katika ukafiri, ile bid'a haijawafikisha katika ukafiri. Mithl yule ambaye bid'a yake ni kupiga maulid, hii ni bid'a alfisqiyya, ni bid'a ya ufasik. Au bid'a yake ni khitma, hii ni bid'a ya ufasik. Au bid'a yake ni dhikri jamai, dhikri jamai, dhikri ya jamai, yani kile kitendo cha ujamai cha ujumla cha kuleta dhikri. Taibu, inaweza ikawa ile dhikri, yale maneno yanayotamkwa, kuna dhikri zingine zinaitwa dhikri, lakini maneno yanayotamkwa ni ya kufuru. Sizungumzi hilo, nazungumza ile kaifia. Hii ni bid'a alfisqiyya. Lakini asufi, sufi ambaye anaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila sehemu, au anaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni kila kitu, yani kila kitu ni Allah, mpaka akimuona mtu apita sema Allah yule anapita. Hao ni katika gulatu sufia, ni katika waliotupa mipaka katika usufi.
Au anayesema Allah ameteremka katika kila kitu, au msufi ambaye anasujudia kubur na kuomba al-amwat na kuwaomba maiti. Hii ni bid'a al-kufriya, hii ni bid'a al-kufriya, ni bid'a ya ukafiri, ni bid'a ايش ya ukafiri. Taban tunaposema hivi bid'a kufriya na fisqiya, la yalzam, haina ulazima kwamba kila anaingia katika bid'a ya ukafiri anakuwa kafir mubasharatan. Kila anaingia katika bid'a ya ukafiri anakuwa kafir mubasharatan, la. Kuna vitu vya kuangaliwa, kusimamishiwa hujja. Yani kusimamishiwa hujja ni kuelekezwa, kubainishiwa, kuondoshewa vizuizi. Huenda alikuwa na tafsiri mbaya ya nusus, huenda ameingia katika bid'a ile ya ukafiri kwa kufuata watu kichwa mchunga, yeye hafahamu, wama ila dhalika, na mengineyo katika adhabu. Kwa hiyo mtu hakufurishwi moja kwa moja mujarrad wa hilo, isipokuwa baada ya kusimamishiwa hujaj wa barahin, isipokuwa katika baadhi ya halat ambazo inaonekana, mfano kibaru rafidha, makubwa marawafidha au shuyukhu au mashekhe wao ambao hakikatan yaalamun, uhakika wanajua haki iko wapi, lakini yuanidun. Ahlul ilmi wamefanya istithna kwa watu kama hao, na vile vile wamefanya istithna kwa marawafidha hasatan ambao wana itikadi za kikufru kwamba yuhkamuna bilkufri mutlaqan wama ila dhalik. Tayib, sasa hivi ni vigawanyo vya ahlul bid'ah kwa ujumla, kwamba kuna ahlul bid'ah al-kufriya na ahlul bid'ah ايش؟ Al-fisqiyya, ahlul bid'ah al-kufriya wa al-fisqiyya. Tayib, ahlul bid'ah hawa, hii ni kwa mujibu, vigawanyo hivi ni kwa mujibu wa walivyo wao, ni kwa mujibu wa walivyo wao katika itikadi yao au na wanavyoamini wao. Ama kwa mujibu wa jinsi ya kutaamal nao, kuna kigawanyo kingine cha jinsi ya kutaamal nao. Kigawanyo cha kwanza, kuna ahlul bid'ah almusalimun, kuna watu wa bid'a ambao wamejisalimisha, yani wao wanasikiliza ikiwajia haki, yani hawana taasub, yani wamekuwa watu wa bid'a kwa sababu tu wanayafuata, ni utamaduni wanaofuata kwa walivyokuta, lakini kama wataletewa haki, watabainishiwa haki, hawa wanafuata. Hawa ni ahlul bid'a, unaweza ukawaita ahlul bid'a almusalimun au almusalimin, ahlul bid'a ambao wanajisalimisha katika haki wakiambiwa au wanapobainishiwa. Aina ya pili ya ahlul bid'a kwa mujibu wa taamul nao, wa kutaamal nao, ni ahlul bid'a almuaniduna almukabirun, ni ahlul bid'a ambao wana kibri na inad. Ni ahlul bid'a ambao wana nini? Wana kibri na inad. Hawa kwa nini wameitwa wana kibri na inad? Wamejua haki lakini wanafanya kibri kutoifuata haki, na vile vile sio kutoifuata haki tu, na kuipiga vita haki na kuishambulia haki. Wazi? Kuipiga vita haki na kuishambulia haki. Watu wa bid'a wa aina mbili hizi taamuli yao inatofautiana. Alisa kadhalika? Taamuli yao inatofautiana katika kutaamali nao, kwa sababu elewa, unwani ya mada inasema mawqifu ad-da'wa as-salafiyya min ahli al-bid'i wal munharifin, mawqif ya da'wa salafiyya kunako ahli al-bid'a na munharifin. Kwa hiyo ahli al-bid'a hawa Kwanza kimitazamo, akida zao, mabadi zao hawako sawa. Wako ambao bid'a zao ni za kufuru, wako ambao bid'a zao ni za fiski. Alisa kadhalika? Naam. Kwa hiyo taamul hapo katika umakini ni tofautiana. Katika taamul nao, katika kutaamal nao, ahli bid'a wamegawanyika makundi mawili. Kuna wale ambao musalimuna lilhaq, wanajisalimisha kwenye haki, na kuna wale ambao ni muaniduna mukabirun, wanainadi na wanafanya kibri. Hawa almusalimun ndio mara nyingi hutumia awamu nas, yani watu wa kawaida, yani watu wa awamu nas. Sasa awamu nas wako aina mbili. Kuna awamu nas ambao si katika ahli bid'a, ni ahlu sunna wal jamaa. Yani awamu nas ni watu ambao si talabatul ilm, si wanafunzi, lakini mfano wanafuata sunna, wanapenda manhaji na wanashiriki katika kujenga manhaji, mfano vituo na mfano kama hao ni awamu nas. Na awamu nas sio tu si jamaa, yani watu wa kawaida. Kuna talabatul ilmi ambao mutafarrighun, au kazi yao ni kusoma, au talabatul ilmi, alafu kuna watu wa kawaida. Sasa kuna awamu nas ambao ni ahli bid'ah, ni watu wa bid'ah, yani yeye ni sufi, lakini usufi wa kufuata tu shekhe, alimsikia shekhe wamerithi, lakini siku akimsikia shekhe wa sunna anazungumza anafuata. Sasa mimi nataka nijue haki iko wapi. Wazi? Nataka nijue haki iko wapi. Akibainishiwa haki anafuata. Sasa taamu ya watu wa namna hii, namna hizi mbili zinatofautiana. Sawa sawa, twende. Tayib, sasa hapa katika mawqif ya da'wa salafia min ahli albid'a wal munharifin, mawqif mimi nimezigawanya katika aina nne au tatu au nne, tatu au nne, kwa sababu ya nne inaweza ikaingia kwenye ya tatu, ndio maana nikaweka ihtimali. Tutakuja kuona katika ubainishaji kama itakuwaje, tatu au nne. Anasema mawqif ya da'wa salafia awalan min albid'a. Mawqif ya kwanza ya da'wa salafia kunako na ahli albid'a wal munharifin, mawqif ya kwanza kabisa ni da'wa salafia yenyewe, mawqif ya da'wa salafia dhidi ya bid'a yenyewe, kwa sababu mtu hawi mtu wa bid'a mpaka awe mtu afanye bid'a, imma kuzusha au kutenda bid'a. Kwa hiyo ni ipi mawqif ya da'wa salafia kunako bid'a hii? Bid'a kama bid'a ni ipi mawqif? Mawqif ya da'wa salafia ni kuharamisha bid'a, yani bid'a haifai, bid'a kama bid'a haifai. Unajua watu wakisikia bid'a, kitu bid'a bid'a bid'a, hawajui wengine bid'a ni nini. Yani ukiambiwa bid'a maana yake ile jambo halifai, ndio kifupi. Kwa hiyo ad-da'wa salafia ina mawqifu gani na bid'a? Bid'a kama bid'a haifai. Wadalilu ala dhalik, katika adilla ziko nyingi na nyinyi mnazifahamu. Miongoni mwazo man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa ish rad. Yoyote, man min siyaghi umum, ni katika sigha ambazo zikiletwa inaonyesha kujumuisha watu wote, kabila zote, daraja zote za umri, bila kuangalia maskini ya utajiri, Mwarabu, Mwafrika, mzungu, nani, wote. Man, yoyote yule ambaye ahdatha, atazusha, fi amrina hadha, katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo si katika dini, fahuwa rad, jambo hilo ni lenye kurudishwa, ay mardud, jambo hilo ni lenye kurudishwa. Kwa yoyote yule, awe sharifu, awe wali, wanaitwa mawali, awe sharifu, awe wali, awe mkubwa, awe mdogo, awe tajiri, awe maskini, maadamu kazusha jambo hilo hali kubaliki. Kwa hiyo fahuwa rad. Mahallu shahidi hapa katika hii hadithi ni alivyosema fahuwa rad, hapa ndio mahallu shahidi.
Yani hiyo bid'a ni yenye kurudishwa, ai ni haram, haifai, haijuzu. Na hii ni kwa sababu tumesema da'wa salafia mawqifu yake na bid'a ni haram, kwa sababu yani mawqifu ya da'wa salafia inavyoichukulia bid'a inachukulia ni haram. Kwa sababu gani? Kwa sababu da'wa salafia ndiyo Uislamu. Yani ad-da'watu salafia hiya al-islam, as-salafia hiya al-islam, usalafu ndio Uislamu, usalafu ndio Uislamu, al-islamu naqi, Uislamu uliokuwa msafi usiokuwa na aina ya chembe ya bid'a. Kwa hiyo Uislamu ni nini? Uislamu ni kitabu na sunna, alaysa kadhalika? Na hapa sunna imesema fahuwa ish rad. Hapa sunna imesema bid'a ni yenye kurudishwa, yani bid'a ni haram, haifai. Namba moja. Namba mbili, hadithi ya pili, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, kama ya mwanzo kule amesema man ahdatha, hapa amesema man amila, atakayetenda. Kwa hiyo atakayetenda hata kama hajazusha yeye katenda tu, akasema mimi bwana sijazusha, mimi nimetenda. Hadithi ikasema man amila, yeyote atakayetenda. Kwa hiyo imerudishwa, fahuwa rad, kitendo chake kimerudishwa, kwa maana hiyo bid'a haifai, haikubaliki. Kwa hiyo ni haram, bid'a haijuzu katika Uislamu. Da'wa salafia inaipiga vita bid'a. Dalili ya tatu, tuchukue aya, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, chap chap haraka, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum, na'am, au yusibahum adhabun alim. Wajitahadhari wale ambao ni khalif, wana khalif amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wasijakapatwa na fitna au na adhabu yumizayo. Naam, hii ni katika adilla. Wa min al-adilla qawluhu, tunataka at-tahdhir mubashara, qawluhu ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ndio njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subul, wala msifuate vijinjia, ay turuqu shaitan, vijinjia vya shaitan, msifuate vijinjia. Njia hapa ni bid'a, imekuja kutahadharisha na nini? Na bid'a, maana yake haijuzu. Na as-subul hapa wamefasiri ahlul ilmi almufassirun wamefasiri as-subul hapa kwamba ni milalu al-kufriya wal bid'a, yani ni mila za kikufru, inaingia mila za kikufru hapa na vile vile zinaingia bid'a. As-subul, vijinjia vilivyotamkwa hapa, inaingia albid'a na vile vile zinaingia mila za kikufru. Kwa hiyo la tattabi'u subul, wala msifuate vijinjia ikiwemo bid'a. Manake hapa bid'a imefanya nini? Imeharamishwa na imekatazwa na haijuzu, imetahadharishwa. Kwa hiyo ukishafahamu hivyo, maana yake ukiona bid'a sehemu yoyote, ukisikia bid'a sehemu yoyote, fahamu kwamba hii haijuzu. Hiyo ndio nukta ya kwanza, haifai katika dini kuitekeleza. Usije ukahangaika labda hili jambo gani lina mizani gani katika dini, la, halijuzu. Hilo la kwanza. La pili, mauqifu ya pili, mauqifu da'wa as-salafiyya min ahli al-bid'ah. Mawqifu ad-da'wa salafia na ahli al-bid'ah, wale watu wa bid'a wenyewe. Ni ipi da'wa salafia na wale watu wa bid'a wenyewe, wale watu wa bid'a ambao wameifanya ile bid'a. Tayari tushaona bid'a, mawqifu ya da'wa salafia ni bid'a, haifai, yani kwamba bid'a haifai, inaharamisha bid'a. Sasa baada ya sasa huyu mtu wa bid'a ashafanya hii bid'a tayari kafanya, Ni ipi mawqifu da'wa salafia na huyu mtu ambaye tayari kaifanya hii bid'a? Tumesema mwanzo kwamba tunakusudia umuman, kwa ujumla, yani watu wa bid'a kwa ujumla, kwa ile taarifu ya mwanzo kwa ujumla. Mawqif ya da'wa salafia dhidi ya ahli bid'a ni at-tahdhiru minhum, ni kuwatahadharisha ahli bid'a. Mawqif ya da'wa salafia ni at-tahdhiru min ahli al-bid'a, ni kuwatahadharisha ahli al-bid'a. Hii ndio asl au ndio mawqif ambayo mtu anatakana ishike kwanza kabisa ili kulinda dini yake. Ya kwanza kabisa at-tahdhiru minhum, kuwatahadharisha ahli al-bid'a. Wa min adillati ala dhalik, na adilla ziko nyingi. Miongoni mwa adilla katika hizo ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ikhtisar kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu na imesahihisha Al-Hakim na Albani wa ghayruhuma. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayakunu aqwamun, kutakuja watu, sayakunu aqwamun, kutakuja watu ambao yuhadithunakum, watawahadithieni, bima lam tasma'u, mambo ambayo hamjayasikia, antum, nyinyi, wala abaukum, wala baba zenu, antum wala abaukum, nyinyi wala baba zenu, fa iyyakum wa iyyahum, yani ole wenu na ole wao, yani jitahadharini nao, kwa maana jitahadharini nao. Wanasema ahlul ilmi katika hadithi, amesema Ibn Hubaira, Yahya Ibn Hubaira Ash-Shaybani rahimahullah, anasema fi hadha alhadith, katika hadithi hii, min alfiqhi, kuna fiqhi nayo ni tashdidu nahi, ni kutilia mkazo makatazo, anil ibtidaa, ya kuzusha, watahdhiru min ahli albid'a, na ndani yake vile vile kuna kutahadharisha na ahli albid'a, walhadhi ala alittiba', na kuna kuwahamasisha watu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndani yake kuna watahdhiru min ahli albid'a, kutahadharisha ahli albid'a, walhadhi ala alittiba', na kuwahamasisha watu kuwa na mutaba, yani kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa yunabbihu al-insan, naye hapa anampa tambihi mwanadamu, anamzindua mwanadamu, alla yakuna fi shay'in min amrihi illa muttabi'an liman yathiqu bisalamati nahiyatihi, isipokuwa anamnabihisha mwanadamu asiwe ana kitu chochote isipokuwa anamfuata yule ambaye anathika naye, anamuamini, anaamini, anamuamini yeye, yani ana usalama naye, yani akimfuata roho yake inatulizana, kwa maana anajua kwamba ni mtu wa istiqama katika dini na manhaji. Kwa hiyo maana yake aliposema antum wala abaukum, nyinyi wala mababa zenu, anakusudia salafuhum salih, wema wao waliowatangulia. Na maneno haya wanaambiwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana walioambiwa hapa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na waliowatangulia ni miongoni mwa masahaba ambao waliowatangulia, na vile vile yani walioambiwa ni miongoni mwa masahaba waliowatangulia, na vile vile hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile Hata mitume wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa inakusudiwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, maana yake waliwatangulia, na vile vile tukiambiana leo waliokuja baada ya masahaba, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni waliowatangulia masahaba akiwemo nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama, na waliokuja kipindi walioambiwa hii hadithi au haya maneno kipindi cha matabi'in ni waliowatangulia ambao ni masahaba na vile na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hivyo hivyo na hivyo. Kwa hiyo waliokusudiwa wala abaukum ay alladhina kanu ala manhaj salaf, ni wale ambao walikuwa katika manhaji ya nani? Ya wema waliotangulia. Wazi? Naam. Anasema, angalia haya katika Al-Ifsah an Maani Sihah juzu ya 8 ukurasa wa 195 ya Ibn Hubayra. Na amesema Al-Amir As-San'ani rahimahullah, maana ya hadithi hii ihdharuhum, ay jitahadharini ahli al-bid'ah, wabaidu anfusakum anhum, naziwekeni mbali nafsi zenu na hao watu wa bid'ah, naziwekeni nafsi zenu kunako na hao ahlul bid'ah. Angalia At-Tanwir Sharh al-Jami' as-Saghir 654. Na vile vile katika Qur'an amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waqad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba hakika amewateremshia kitabu. Katika kitabu amewaambia kwamba mkisikia ayati llah, aya za Allah subhanahu wa ta'ala, yukfaru biha, zinakufuriwa, yani watu wanazikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wayustahzau biha, na zinafanywa mzaha, fala taq'udu ma'ahum, msikae nao hao wanaofanya hayo, wanaofanya huo mzaha, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waache hayo waongee maneno mengine yasiyokuwa hayo ya kufanyia mzaha aya za Qur'an. Na kama hamtofanya hivyo, kuondoka, kuhama katika hilo eneo ambalo wamekaa au wapo ahlul bid'ah wanafanya mzaha, kama hamtoondoka mtaendelea kuwa nao huku wanafanya istihza na kuzikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala, innakum idhan mithluhum, basi nyinyi mtakuwa ni kama wao katika hii kufuru wanayoifanya. Na vile vile kama mtakaa na watu wa bid'a wanazichezea sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuzifanyia istihza, na vile vile kueneza bid'a na kufundisha bid'a, halafu mkawa hamkuondoka au hamkuwakemea, basi nyinyi mnakuwa kama wao, kwa maana mmewafiki yale ambayo wanayafanya na mnashirikiana nao katika nini? Katika dhambi. Qala at-Tabari rahimahullah, anasema al-Imam at-Tabari rahimahullah katika tafsiri yake, wa fi hadhihi al-aya, na katika aya hii ad-dalalatu al-wadhiha, kuna dalili iliyokuwa ya wazi, ala an-nahi, ya kukataza, an mujalasati ahli al-batil min kulli naw', ya kukataza kukaa na ahli al-batil, kukataza na watu wa batil wa kila aina, kila aina, min al-mubtadi'ati, miongoni mwa ahli al-bid'ah, wal-fasaqa, na watu wa mafasiq, inda khawdihim fi batilihim, wakati wa Kwao batili zao. Katika aya hii kuna dalili ya wazi ya kukataza kukaa na watu wa batil kama vile watu wa bid'a na watu wa mafasik wa kila aina wakati wa kuongea au wa kufanya batili zao. Na hii ahlul ilmi wameeleza kwamba haina maana kwamba hawa ahlul bid'a kama wataacha kuzungumza batili zao, haina maana kwamba muendelee kukaa nao, la, isipokuwa kuna halat ambazo zimefanyia istithna, lakini al-asl haina maana kwamba inajuzu kukaa nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa ta'ala amesema wa imma yunsiyannaka ash-shaytan ايش fala taq'udu ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Yani kama mfano utakuwa umesahau ukawa umeendelea kukaa nao, amekusahaulisha shaytan, basi baada ya kukumbuka kwamba ala, kumbe niko na hawa mabwana, kumbe hawa mabwana wanaongea hili, fala taq'udu ba'da dhikra, usikae baada ya kukumbuka, ma'a alqaumi adh-dhalimin, na watu madhalim. Hii ndio asli. Lakini ndio maana kule tumezungumza kuhusiana na vigawanyo vya ahli bid'a kwamba musalimuna na nani na nani na muanidun. Sasa tunasema lakini ikiwa hawa ahli bid'a ni musalimun, ni watu ambao unawadhania kheri, wanakubali haki, basi inajuzu kuwalingania, inajuzu kuwalingania na kuwaonyesha haki na kuwabainishia haki. Wazi? Inajuzu kuwalingania na kuwabainishia nini? Haki. Hawa ni ahli bid'a almusalimun ambao wanakubali haki, mkiwalingania wanakubali haki, basi inajuzu kuwabainishia haki, kukutana nao katika majalis au hata kwenda kuwalingania kama misikiti yao wanawapa majali, mkaenda mkawalingania, mnaenda mnawalingania, madamu sio muaniduna na mukabiruna na ambao wanatukana da'wa salafia au ahli alislam, mnaruhusiwa kuwalingania. Lakini utamjuaje kwamba huyu ni muani kama hujamlingania bado? Mambo yanachanguka tu. Utamjuaje kwamba ni muanid kama hujamlingania? Si lazima umlinganie ndio ujue kwamba ni muanid, alisa kadhalika? Tayib, muanidun wako muanidun ambao wanajulikana kwamba ni muanid kabla wewe hujazaliwa, alisa kadhalika? Wewe wakati unazaliwa si unajua kabisa, umekuta kuna mashehe ambao ni muanidun, wanapiga vita dawa, wanafanya vurugu kabla hujazaliwa. Umekuta kuna watu ni muanidun wanashambulia dawa na ni muanidun, umewakuta. Kwa hiyo al-asl kuna muanidun ambao unawajua, unaweza ukawajua kabla ya kuwalingania, na kuna almuanidun ambao utawajua baada ya kuwalingania. Sasa wale ambao utawalingania halafu wakafanya inad na kuifuata haki, tayib, utajuaje kwamba ashafika kiwango cha inad? Tayib, wewe ni mlinganizi, unajua kwamba kwa kipimo chako huyu bwana sasa ameshindikana hapa huyu, kwa sababu kuna ubishi ule kwamba huyu hajui, kuna ule ubishi wa kusema haya, huyu ashafahamu, lakini anachofanya ni inad. Tena watu wengine wanafanya inad na matusi na kejeli na kushambulia dawa. Akifika kiwango hicho, fala taq'udu ba'da dhikra ma'a alqaumi ish adh-dhalimin. Wazi? Ha? Tunaenda sawa jamani? Tayeb, nataka mimi twende sawa, tusiachane insha Allah. Naam. Anasema As-Sam'ani rahimahullah, wa hadha huwa al-hukm. Yani katika hiyo aya, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum, anasema As-Sam'ani rahimahullah katika tafsiri yake, wa hadha huwa al-hukm, Fi kulli bid'atin yukhadu fiha, na hii ndiyo hukumu katika kila bid'a ambayo watu wanaiendea. Na hii ndiyo hukumu katika kila bid'a ambayo watu wanafanya nini? Wanaiendea. Kwa hiyo kila anaendea bid'a baada ya mukabara na muanada, baada ya kufanya kibri na inad, ni kumfanyia ni kujitahadhari naye. Baada ya kufanya takabbur na inad ni nini? Ni kujitahadhari naye. Na katika kujitahadhari na sahib bid'ah kuna fawaid tutakuja kuzieleza, kwa sababu mhadhara wangu nimepanga sasa, sijajua kama muda utatosha, lakini nimepanga tusome hii nadharia, yani tusome nadharia anahitaji nadharia anahitaji, watu wa chuo mnasemaje? Theory. Halafu tusome amalia, practical. Tusome sasa kwa vitendo. Kusoma kwa vitendo sio maana yake tunaamka hapa tunasoma. Kuna fatawa za Sheikh Ubaid al-Jabiri hapa al-Allama al-Imam, tutakatuzisome, ambazo sasa Sheikh Ubaid hafidhahullah anaelezea jinsi ya kutaama na ahli bid'a katika namna tofauti tofauti, yani ikiwa hivi hivi, ikiwa hivi hivi. Wazi? Kwa hiyo kama muda utatosha tutasoma inshallah, kama hutotosha bala khalas hapo tutakapo, lakini tunamalizia inshallah muda kidogo. Naam, anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullah, qala al-Dhahhak, amesema al-Dhahhak an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma amesema dakhala fi hadhihi al-aya, ameingia katika aya hii, yani waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum, na kuna aya nyingine huku wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, na utakapowaona wale ambao wanazungumza bila ilmu na kwa ubaya na kwa stihzaa na mengineo katika aya zetu, fa'arid anhum, achana nao hao, waepuke hao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika maneno mengine, yani wabadilishe mazungumzo. Na ndio akamalizia kwamba wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin. Wazi? Kwa hiyo anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, dakhala fi hadhihi al-aya, ameingia katika aya hii, kullu muhdithin fi din, kila aliyezusha katika dini anaingia katika aya hii, ay katika kutahadharishwa. Kullu muhdithin fi din, kila ambaye amezusha katika dini. Wa kullu mubtadi'in ila yaumil qiyamah, na kila mtu wa bid'a mpaka siku ya kiyama, na kila mtu wa bid'a mpaka siku ya kiyama. Naam, nadhani huu ndio ule mgawanyo wa pili kuhusu ahli bid'a. Yani tumesema mgawanyo wa kwanza mawqifu da'wa salafia min albid'a, mgawanyo wa kwanza. Mgawanyo wa pili mawqifu da'wa salafia min ahli albid'a, mawqifu ya da'wa salafia dhidi ya watu wenyewe waliofanya bid'a. Tumeona al-asl ni nini? Ni kujitenga nao, yani ni kujitahadhari nao, lakini kuna baadhi ya halat, baadhi tushazieleza, ikiwemo nini? Ahlul bid'a ambao ni nani? Musalimuna, kuwafanyia nini? Kuwalingania na kuwafanyia lutf walini katika kuwalingania, madamu wao ni musalimun. Wazi? Tayib.
Kigawanyo cha tatu cha mawqifu ya da'wa salafia, mawqifu ad-da'wati as-salafiyya min firaqi al-bid'ah, mawqifu ya da'wa salafia dhidi ya makundi ya bid'ah. Mawqifu ya da'wa salafia dhidi ya makundi ya nini? Ya bid'ah. Yani kuna bid'ah, kuna mtu wa bid'ah, kuna kundi la bid'ah. Vitu vingapi? Vitu vingapi vinapatikana baada ya kuzuka bid'a? Baada ya kuzuka bid'a vimepatikana vitu vingapi? Vitu vitatu: bid'a, mtu wa bid'a na kundi la bid'a. Hayo yote yamepatikana kwa kuzuka bid'a. Kama hizi bid'a isingezuka, asingepatikana mtu wa bid'a wala kundi la bid'a. Wazi? Tayeb. موقف ya da'wa salafia min firaq albid'a, موقف ya da'wa salafia dhidi ya makundi ya bid'a. Tayeb, ma hiya firaq albid'a? Ni yapi makundi ya bid'a? Ni yapi makundi ya bid'a? Ha? Eh? Kullu? Tayeb, kifupi ni kwamba taarifu ziko ndefu ndefu, lakini kifupi, firaqul bid'a kullu firqatin tantasibu lilislam wa laysat min as-salafiyya. Khalas, yani taarifu fupi kabisa, baridi, wala usihangaike. Aliza kadhalika, kila kundi la bid'a ambalo linajinasibisha na Uislamu na si nini? Si salafi, si ad-da'wa salafiyya. Kullu firqatin tantasibu lilislam wa laysat min as-salafiyya, yani kila kundi ambalo linajinasibisha na Uislamu na si salafia. Na salafia ni moja, si kadhalika tunasema salafia ziko nyingi, salafia ni moja. Kwa hiyo kila kundi ambalo linajinasibisha na Uislamu ambalo si salafia. Tayib, je, maana yake ni kwamba salafia inajinasibisha na Uislamu? Ha? Nini maana ya kujinasibisha na Uislamu na kundi la Uislamu au na Uislamu? Ukisema alfiraqu alislamiyya na ukisema alfiraqu allati tantasibu lilislam, makundi ya Kiislamu na makundi yanayojinasibisha na Uislamu, tofauti yake nini? Wanavyuo, tofauti nini? IQ. Kuna kitu tunaita IQ. Nini kirefu cha IQ? IQ. Nataka kwanza mnisaidie hapa, nastopisha darasa. IQ. What's the meaning of IQ? Huh? Huh? Intelligent quotient. Ocean? Quotient. Njoo bwana uzungumze hapa. Njoo njoo. Haraka, maneno yenu mimi yananichosha. Aha.
Intelligence quotient.
Sogea hapa, mbona nini? Sogea hapa.
Intelligent quotient.
Intelligent quotient. Sija katamka Kifaransa tu hapa. Iko sawa? Nani anampinga? Unajua wakati mwingine hizi definition wanatofautiana, si ndio? Mpaka wanachuoni wa lugha ya Kiingereza. Iko sawa? Eh? Maana yake nini? Eh? Akili kubwa. Maana yake nini? Eh? Uwezo wa akili. Uwezo wa akili, ufahamu. Sasa utamjuaje kwamba mtu ana uwezo mkubwa wa akili? Kwa viswali vidogo vidogo kama hivi ambavyo jawabu lake lipo nimeliweka. Sasa mimi nimeuliza swali afu jawabu nimeweka. Jawabu lenyewe liko tangu mwanzo kabisa nilivyoongea, jawabu lipo. Yaani nilivyoanza kuongea jawabu liko katika hili swali. Yaani jawabu lipo katika mhadhara nilivyoanza kuongea, jawabu ya swali hili nimelitaja. Kwa hiyo niwe kukumbuka tu. Ndio maana yake naona sasa kwamba nyinyi, je, mlikuwa na mimi mwanzo au mlikuwa mna Kwa hiyo tofauti ya kusema makundi ya Kiislamu na makundi yanayojinasibisha na Uislamu, tofauti yake nini?
Tumesema hapo katikati kwamba as-salafiyatu hiya al-islam, salafia ndio Uislamu, si ndio? Jawabu ushalipata. Maana yake ni kwamba makundi yasiyokuwa salafia yanajinasibisha na Uislamu. Je, sio makundi ya Kiislamu? Je, tunakufurisha? La, hatua wako ambao wamekufuru nao, kama marawafidha ambao wana akida za kikufuru wamekufuru, na wako ambao hawajakufuru. Lakini tunasema wanajinasibisha na Uislamu, yani yale makundi yaliyozuka, zile akida zao walizozizusha, zile bid'a zao walizozizusha ndizo ambazo wanazinasibisha na Uislamu. Na hayaitwi makundi isipokuwa yanaitwa makundi ya bid'a kwa sababu ya zile bid'a walizozizusha, pamoja na kwamba yako ya sahihi ambayo wanayafanya, kwa mfano shahadatu la ilaha illa Allah, swala, saum, hatusemi kwamba sio katika Uislamu, alaysa kadhalika, lakini kwa kule kuzusha bid'a zao wananasibishwa na zile bid'a, kwa sababu ni ijrami kubwa kuzusha zile bid'a. Tumeelewana? Kwa hiyo zile bid'a zao si katika Uislamu. Kwa hiyo haya makundi ya bid'a, kwa sababu yameitwa makundi kwa sababu ya zile bid'a zao, ndio maana yanaambiwa kwamba yanajinasibisha na nini? Na Uislamu. Kwa maana zile bid'a zao wanazinasibisha na Uislamu, lakini si katika Uislamu. Kwa hiyo bid'a si katika Uislamu, lakini salafia ni katika nini? Ni Uislamu, ndio Uislamu wenyewe. Wazi? Tumeelewana sasa? Naam. Kwa hiyo mawqifu ad-da'wati as-salafiyya, mawqif ya ad-da'wa as-salafiyya min firaq al-bid'a, kunako na makundi ya nini? Ya bid'a. Makundi ya bid'a ni hayo tunayozungumza kwamba ni makundi yote yasiyokuwa salafia, miongoni mwayo haya taja, usiogope. Hapa tuko kitabu, tuko markazi ya salafia, markazi ya sunna wal jamaa, katika markazi zetu kubwa za kisalafu. Mnaogopa nini? Mna wasiwasi? Mna shaka? Mbona mnaogopa ogopa? Asufia, naam, taja. Rafidha, tablighi, hajawira, khawarij, naam, ikhwan muslimun, naam, ansar sunna, naam, jahmiya, mu'tazila, hizbu tahrir, Tayeb, sasa nataka niwaambie jambo moja, faida hii chukueni kidogo muende nayo. Faida hizi firaq, haya makundi yanagawanyika makundi mawili. Haya mtaandika vigawanyo mpaka mchoke hapa. Mwisho mtavisahau. Haya makundi yamegawanyika vigawanyo hivi viwili. Kuna alfiraqu al-asliya, kuna alfiraqu al-asliya, kuna makundi ya asli. Kuna alfiraqu al-asliya, kuna makundi ya nini? Ya asli. Hadha awalan. Thaniyan, kuna alfiraqu al-far'iyya, kuna alfiraqu al-far'iyya, kuna makundi matawi, kuna makundi matawi, kuna makundi ya asli na makundi matawi. Ukiweza unaweza ukasema kuna makundi mama na kuna makundi watoto. Kuna makundi mama na kuna makundi watoto. Mfano hapa mlivyotaja hapa, ndio maana nilikuwa nataka mtajetaje. Amesema Al-Qadiriyya, alaysa kadhalik? Al-Qadiriyya ni mtoto wa nani? Sufia. Kwa hiyo unapotaja Sufia automatic Al-Qadiriyya anafanya nini? Anaingia.
Wazi? Haya. Lakini wakati mwingine yahitajika kumtofautisha kati ya baba na mtoto, kwa sababu wakati mwingine mtoto anaweza akawa mashuhuri na athari kuliko baba. Mfano Khawarij. Mfano nani? Makhawarij. Khawarij ni kundi mama au al-asl, ni kundi asl au mama. Mtoto Ikhwan Muslimuna ni mtoto wa makhawarij. Hizbu Tahrir ni mtoto wa nani? Khawarij. Sawa sawa. Nani tena? Nani? Ibadhiya. Naam, Ibadhiya ni mtoto wa Khawarij, bali katika firaq za makhawarij. Naam. Nani tena? Sururia, tulia kwanza nakuja. Azariqa ni katika Khawarij, ni katika firaq za Khawarij Azariqa. Naam. Ha? At-takfir. Si ndio Khawarij wenyewe? Lakini katika makhawarij kuna kikundi fulani kinaitwa Jamaatu Takfiri wal Hijra. Hiki sasa ndio maana nikasema subiri kidogo kwenye Sururia na hata Ansar, subirini kidogo. Mtoto anaweza kazaa mtoto tena ambaye anakuwa mjukuu wa nani? Ndio shida ya makundi. Sasa inabidi tuje tupate wajukuu sasa. Khawarij ni mama, sawa. Mtoto tumesema ikhwani. Ikhwani ni mtoto amezaa watoto ambao ni Al-Qutubiyya, Al-Bannaiya, As-Sururiya. Ikhwan amezaa Al-Qutubiyya, Al-Bannaiya, As-Sururiya. Al-Qutubiyya, Ikhwani kundi la Muslim Brotherhood, sio inaitwa hivyo? Hawa ni maikhwan muslimin. Wana viongozi wao, miongoni mwa viongozi wao ni Hasan al-Banna na Sayyid Qutb na Muhammad Surur Zain al-Abidin. Kwa hiyo ikatokea mirengo mitatu tofauti ya kimitazamo kwa mujibu wa hawa watu ambao wote walikuwa ni vigogo katika Ikhwan. Mrengo wa Hasan al-Banna ulikuwa unalenga zaidi kwenye usufi na baadhi ya vitu ambavyo ulitofautiana na mrengo wa Sayyid Qutb ambao ulilenga zaidi katika masala ya takfiri na masala ya thaurat, masala ya mapinduzi na baadhi ya vitu ambao wametofautiana baadhi kidogo na Hasan al-Banna, kidogo sio sana. Kwa hiyo kukapatikana kundi al-Bannaiya, yani maikhwani lakini wanaofuata mrengo wa nani? Wa Hasan al-Banna. Halafu kukatokea al-Qutubiyya, ni maikhwan lakini wanaofuata mrengo wa nani? Sayyid Qutb. Sawa sawa. Halafu kukatokea mrengo wa Muhammad Surur Zain al-Abidin, huyu alitaka kuchanganya kati ya da'wa salafia na uikhwan, ndio akavuruga kabisa, ndio akaitwa nani? Masururia. Huyu ni nani kwa mujibu wa Khawarij? Huyu ni nani? Mjukuu wa Khawarij, sawa? Ni mjukuu wa nani? Wa Khawarij. Huyu mjukuu sawa sawa, Al-Qutubia akazaa mtoto ambaye anakuwa ni nani kwa mujibu wa Khawarij kule? Baada ya mjukuu anakuwa nani? Kitukuu. Kutubia akazaa kitukuu. Hicho kitukuu ndio kinaitwa Jamaatu Takfiri wal Hijra. Jamaatu Takfiri wal Hijra. Hawa Jamaatu Takfiri wal Hijra wamezalikana magerezani Masri baada ya maikhwan, hasa hasa mrengo wa Sayyid Qutb kukamatwa na kutiwa magerezani. Huko kukazalikana mrengo wa Jamaatu Takfiri wal Hijra ambao kama sikosei miongoni mwa waliozalikana na mrengo huo ni pamoja na Ayman al-Zawahiri, huyu mshirika wake aliyekuwa mshirika wake na Al-Halik Usama bin Laden. Wazi?
Haya, kitukuu kikazaa nani? Kilini? Kilembwe, kilebwe, mbwe, na viswahili vyenu kazaa kilembwe, ambacho ni Tanzimu Alqaida. Tanzimu Alqaida, mtandao wa Alqaida ambao uliongozwa na Usama bin Laden, ulizalikana na fikra za Jamaatu Takfiri wal Hijra baada ya Ayman Dhahir kuhamia Afghanistan na kukutana na kina Usama bin Laden, wakaanzisha Tanzimu Alqaida. Wote ni mlolongo wa makhawarij wa mwanzo unakuja kutokana na Alqaida, wakazalikana. Sasa huyo sio haina jina na nani Kiswahili, kinyinyinya. Mnaona bid'a zinavyoenda vibaya jamani. Bid'a imezaa mpaka kinyinyinya, hatari. Kinyinyinya, kilembwekeze. Mbona mtofautiana kwenye Kiswahili sasa? Kwanza kilembwekeze. Wewe Abdurrahman, Kiswahili umejua wapi? Unakaa na wazee. Kilembwekeze akazalikana kutoka kwenye kilembwekeze, kutoka kwenye nani? Kilembwe kinazaliwa kilembwekeze ambacho ni nani? ISIS, wazee wa kuchinja ambao ni tanzim, wanajiita wenyewe tanzimu ad-dawla. Wa Daesh ni kifupi, maana yake ni daulatul Iraq, daulatul Islamia fi Iraq wa Sham, kitu kama hicho. Yani upumbavu. Daula ya Kiislamu gani? Yaani daula ya Kiislamu wanajiita hivyo, sio daulatul Islamia, uharibifu, lakini wanajiita hivyo wenyewe. Iraq na Sham, yani Syria. Hawa wamezalikana kutokana na mtandao wa Al-Qaida, kwa sababu Al-Qaida ilizaa watoto wawili, vilembe vidude gani si viwili, ilizaa hawa Tanzimu Daula wanajiita, na wengine wale, kuna wengine wamezalika hapo, nimewasahau jina lake, Syria kule, nimewasahau jina lake, nikiwakumbuka nitawataja, ambao hawa walikuja kugombana na hawa Tanzimu Daula na wakapigana kweli kweli kule Syria, walichapana kisawasawa, na wote ni makhawarij, wote ni makhawarij, na walikufurishana. Na hawa Tanzimu Alqaida mwisho kabisa sio Tanzimu Alqaida, hawa Tanzimu Daula, hawa Daesh mwisho kabisa walimkufurisha huyu Ayman al-Zawahiri. Walimkufurisha nani? Baba au babu, bibi, babu. Sasa hawa Ashabab, Jamaatu Shabab, Boko Haram, hawa wote ni watoto wa Tanzimu Alqaida. Hawa ni watoto wa nani? Wa Tanzimu Alqaida. Baba yao ni nani? Jamaatu Takfir wal Hijra. Jamaatu Takfir wal Hijra baba yake ni nani? Al-Qutubiyya. Al-Qutubiyya baba yake ni nani? Ikhwanul Muslimun. Ikhwanul Muslimun baba yake ni nani? Khawarijul Awwalun. Na silsila ya mujrimun. Unajua kuna silsilatul mujrimin, ni silsila yani sanad, lakini sanad ya mujrimun. Mujrimun atupwa, ahlul bid'ah mujrimun, alisa kadhalika. Tumewapa mfano haya. Huyu Ikhwanu Muslimun amezaa watoto watukutu tu, watoto wake ni watukutu tu. Amemzaa, tumesema amezaa watoto watatu, Bannaia, Kutubia na Sururia. Sasa huyu Sururia huyu ametuletea matatizo makubwa. Sururia hii, Sururia imezaa watoto. Jamani, nimesahau na mtoto mwingine amezalika na Ikhwan, Hizbu Tahrir. Japo Hizbu Tahrir kama imejizalika peke yake peke yake, lakini wanatoka kwenye Ikhwan, watoto wanne takriban. Sasa Sururia imezaa Ansaru Sunna. Sururia ni mjukuu au nani? Ansaru Sunna nani?
Mjukuu. Baba Khawarij, mtoto Ikhwan, mjukuu Sururia, Ansari kitukuu. Hawa ni kitukuu, ni kitukuu wa makhawarij wa mwanzo, yani kwa mujibu wa mapito ya Muhammad Surur Zain al-Abidin. Sururia wamejaribu kuunganisha da'wa salafia na manhaj ya Ikhwanul Muslimun. Wanasema wao wanakataza khitma, wanakataza maulid, wanakataza shirki, lakini katika mlango wa mahukamu, katika mlango wa watawala ambao hao ndio kina Aidh al-Qarni, kina Salman al-Auda, kina Yusuf al-Qaradawi, wazi? Katika mlango wa watawala wao wanawashambulia watawala, wanaona kutoka katika taa ya watawala, wanaona mambo ya mudhaharat, wanaona mambo ya kufanya vurugu. Ndicho ambacho walikuwa wakifanya kina Safar al-Hawali, kina Muhammad al-Arifi na wengineo katika al-munharifun. Kwa hiyo dhahiri ukiona kana kwamba ni watu wa sunna, lakini nyuma ya mlango, nyuma unakuta ni nani? Ni makhawarij. Kwa hawa ndio tuletea tabu mpaka watu huku kwetu wanaodai watu wa sunna, Ansar sunna, wakaingia katika kutaamal na kuwatetea kina Muhammad Surur Zain Abidin na kina Safarul Hawali, kina bali kina Sayyid Qutb, wanawatetea kwa haya yote haya waliyofanya, lakini wanawatetea. Hawa ndio Ansar sunna wa leo hii. Kwa hiyo wameenda katika manhaji ya nani? Ya nani? Muhammad Surur. Kwa wakati mwingine unapotaja Sururia, automatically nani wameingia? Ansar wameingia. Wazi? Lakini kama nilivyosema, wakati mwingine inahitajika kumbainisha huyu mtoto, kwa sababu mtoto anawezekana ni hatari kuliko nani? Baba. Sasa huyu Ansari sisi kwetu ni hatari kuliko baba, kwa sababu baba hajulikani, kwa julikana Ansari. Kwa lazima umtaje ili watu wamjue. Alisa kadhalika? Naam. Wazi? Ako wazi, anashambulia dawa salafia, anatushambulia kwa nguvu zao zote, iko wazi, wala haina la shaka fi dhalik. Tayib, kwa tunavyosema al-Qutubiyya kwa hapa kwetu wameingia na wanaharakati. Wanaharakati ambao wanaitwa wanaharakati, tutataja majina ili muelewe, lakini wanaingia pia katika sururia. Wanaharakati wamebeba mirengo yote, yani wanaharakati kina Ponda Ponda kina nani, utawakuta wao wana banaia, wakati huo wana kutubia, yani wana mrengo wa banaia, wana mrengo wa kutubia. Kwa hiyo wakati mwingine utakuta wanaenda kisiasa kama wanasiasa, wakati mwingine wanageuka hivi wanakuwa kama mahawari. Wewe tazama tu katika nyenendo zao wenyewe wanakuambia wanaenda kulingana na hali halisi inavyokwenda, kulingana na mazingira yanavyokwenda, fursa. Kwa wakati mwingine wanakuja kama wanasiasa, kuna kama vile mwanasiasa upinzani fulani hivi. Wakati mwingine anakuwa, wakati mwingine anatoka kule kuja moja kwa moja front kwenye ukawari, kutokana na fursa itakayotokea. Kwa hiyo akija kama mwanasiasa anakuja kwenye ubanaia huo. Akija kwenye front, kwenye ukhawariji moja kwa moja, kwenye uthaura moja kwa moja, kwenye mapinduzi moja kwa moja, inakuwa hiyo ni kutubia. Kwa lazima uelewe hii mirengo. Sasa ameipata wapi mirengo hii? Ujue kwamba watu hawa wamerakiz kwenye mirengo yote miwili. Wamerakiz, wametilia mkazo kusoma vitabu vya Hasan al-Banna na vitabu vya Sayyid Qutb pia hawajaviacha, wanavisoma. Sasa mfano wewe unataka kuwatahadharisha, kuwabainishia hawa au kuwaokoa, unawatahadharisha na vitabu kwanza kabisa vya Sayyid Qutb na Hasan al-Banna na kubainisha matatizo yake, kwa sababu ushajua kumbe wale mirengo yao ni hii. Hilo ndio la kwanza, kwa sababu lazima uangalie ile mirengo yao Wanapita mapito gani? Yale mapito wanayopita katika ule mrengo wameyapata wapi? Kwenye vitabu la shaka, au kanda. Kwa lazima wewe urakiz katika lile ili uweze kuwatahadharisha. Wazi? Tayeb. Sasa basi, aisee, hatari. Kwa hiyo mawqifu da'wa salafia na haya makundi yote haya ni nini? Baada ya kuyajua, si kutubia, si kirebwe, si kinani, kinini, kitukuu, si kile kingine kile cha mwisho kininginya, si yote, wote hawa, yani hakuna cha mdogo wala mkubwa, kwa sababu kinginginya kinaweza ikawa kina athari kuliko babu. Kwa maukifu ya yote haya imekuja katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, ambapo naomba nisome mahali shahid kwa sababu ya muda. Naomba nitaje hii hadithi kwa ikhtisar, au nisome alafu nifasiri mahali shahid, nisome yote. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا يحيى ابن موسى حدثنا الوليد قال حدثني ابن جابر قال حدثني بسر بن عبيد الله الحضرمي قال حدثني أبو إدريس الخولاني أنه سمع حذيفة بن اليمان رضي الله عنه يقول: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت: يا رسول الله، إنا كنا في جاهلية وشر، فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم. قلت: وبعد ذلك، وهل بعد ذلك الشر من خير؟ قال: نعم، وفيه دخن. قلت: وما دخنه؟ قال: قوم يهدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر. قلت: فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال: نعم، دعاة على أبواب جهنم، أو دعاة إلى أبواب جهنم، من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت: يا رسول الله، صفهم لنا. قال: هم من بني جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت: فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت: فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال: فاعتزل تلك الفرق كلها ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. نعم. Hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari na vile vile kuna lafi katika Sahihi Muslim. Almuhimu, Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu alielezea kwamba alikuwa na himma ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ajue mambo ya shari ili aweze kuyaepuka. Mwisho kabisa, ikhtisar, akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha kwamba ashikamane na jamaa ya Waislamu na imamu wao. Hudhaifa bin Yaman radhiyallahu anhu akasema, fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam, wasipokuwa na jamaa wala imam inakuwaje? Yani wasipokuwa na jamaa moja, wako tofauti tofauti, inakuwaje? Wako tofauti tofauti, inakuwaje? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jiepushe na hayo makundi yote, jiepushe na hayo makundi yote. Kwa hiyo mahallu shahidi hapa, mawqif ya da'wa salafia na ahli bid'ah ni kujiepusha na haya makundi. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wala msiwe katika washirikina, washirikina ambao wameigawa, wameifarikisha dini yao wakawa makundi makundi. Kwa hiyo kuwa na firaq na makundi si mila, si manhaji ya Uislamu, bali ni manhaji ya shirki, ya watu wa shirki. Kwa hiyo Uislamu unatahadharisha na firaq na ahli alfiraq, na watu wa firaq. Hiyo ndio mawqif ya da'wa as-salafiyya min al-bid'a. Mawqif ya da'wa salafiyya kunako na bid'a, mawqif ya da'wa salafiyya na ahli al-bid'a, na mawqif ya da'wa salafiyya na makundi ya bid'a. Mawqifu yake ni kujitahadhari na haya mambo yote, lakini kuna istithnaat kama tulivyosema. Kama ni ahli bid'a almusalimun ni kuwalingania birrifq wallin, kwa urafiki na ulaini. Na vile vile ikiwa ni wazazi wako, watu wako wa karibu, marafiki zako, unatakana utoe juhudi ya kuwalingania katika da'wa, kwa sababu maadamu ni watu wako wa karibu, si rahisi sana kukufanyia inati na kukufanyia uadui, bali ujitahidi kuwalingania. Ama ikiwa la budda kabisa imeshindikana, hapo unarudi katika hali ya mwisho ya kukaa mbali nao. Na kuwahama ahli bid'a ni jambo lipo kisheria kwa manfaa ya mwenye kuwahama na kwa manfaa ya anayehamwa. Manfaa ya kwanza ya anayehamwa nayo ni kama vile kumwadabisha, huenda kwa kuhamwa kwake akarudi katika haki. Na lengo la kumhama mtu wa bid'a ni ili arudi katika haki, sio kumkomoa, la, ni ili arudi katika haki. Na lengo kwa mwenye kuhama ni ili kujikinga asije akaathirika na ile bid'a, kwa sababu kuchanganyika na mtu wa bid'a anatia shubha zake, inaweza ikamuathiri, hususan lazim, hususan watu wa bid'a kufuria, pamoja na kwamba bid'a fiskia pia, lakini hususan namba moja kabisa bid'a kufria, intabihi maahu, jitahadhari kabisa. Rafidha, kaa mbali kabisa na marafidha. Al-khawarij, kaa mbali kabisa na makhawarij, abadan usikaribia makhawarij, isipokuwa kama kuna mtu unamfahamu katika watu wako wa karibu, nasihi, achane na fikra za kikhawarij wa ghairi dhalik. Na vile vile hususan ikiwa huyu mtu wa bid'a ni daia ila bid'ati. Kuna kigawanyo kingine cha watu wa bid'a, nimesema mtaandika vigawanyo mpaka. Kuna ahlul bid'a ad-du'a, kuna ahlul bid'a ghairu ad-du'a. Kuna ahlul bid'a ambao wanalingania katika bid'a, kuna ahlul bid'a ambao hawalinganii katika bid'a. Yani mtu wa bid'a yeye, lakini halinganii katika bid'a yake. Yeye kama yeye ni mtu wa bid'a, lakini hashughuliki na kulingania na nini, yupo yupo tu. Halafu kuna ahlul bid'a ambao ni walinganizi katika bid'a yao. Sasa kwa hiyo hususan huyo mtu wa bid'a ambaye analingania katika bid'a, saa zote ukimkuta na kulingania na kukushawishi na kukuvuta, huyo jitahadhari naye zaidi zaidi. Lakini hata huyo sahib bid'a ambaye halinganii katika bid'a yake, sio kwamba unabweteka mutlaqan moja kwa moja, la, kuna sehemu anahitajika umwepushie kitu. Kuna sehemu fulani hivi. Sehemu gani? Kulea mtoto au kumpa mtu amlee. Hii nukta watu wanatakana wasisahau wakati wa kuzungumzia sahib bid'a ambaye halinganii katika bid'a. Yaani mtu hata kama halinganii katika bid'a, lakini ukimpa mtoto amlee, atamlea malezi yake yeye ambaye ni ya kibid'a, hata kama hamlinganii katika bid'a. Kama ataenda kwenye mambo ya bid'a, ataenda naye, si mtoto anaishi naye. Akifanya jambo fulani ataenda naye, au yule anaona anaiga, wama ila dhalika. Kwa hiyo nadhani maudhui hii sikudhani kama itaishia hapa kwenye hili karatasi. Nilikuwa nimeandaa vitu huku tusome kidogo baadhi ya fatawa za al-Allama Ubaid al-Jabiri hafidhahullah, alim min ulamai min kibari ulamai ahli sunnah wal jamaa fi hadha az-zaman, Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri hafidhahullah ta'ala, yuko Madina, maulama katika maulama wetu. Hii ni majmu'atu ar-rasail, inaitwa majmu'atu ar-rasail al-Jabiriyya. Kwa japokuwa mimi sitosoma kwa sasa, Kwa sababu ya muda, lakini nawatajia hichi kitabu kama mtakipata, ahlan wa sahlan, kitawasaidia sana. Majmu'atu Rasail Aljabiriyya, Majmu'atu Rasail Aljabiriyya fi masail ilmiyya wifqa alkitabi was-sunnah, wifqa alkitabi was-sunnati an-nabawiyya. Kuna juzu ya kwanza, hii juzu ya pili, yani almajmua alula na almajmua athania. Hii ni majmua alula ambayo haijaandikwa kitu, majmua athania imeandikwa almajmua athania, alimradi ziko mbili. Kwa hiyo humu kuna fatawa nyingi jinsi ya kutaamal na ahli bid'a katika namna tofauti tofauti, katika hali ya mambo ya kidunia, katika mambo ya kuuza na kununua, katika mambo ya ajira, katika mambo ya kazi na mengineyo, ambayo unastafidi mnavyokuwa misibani, mnavyokuwa katika shughuli tu za harusi, ili vipi uwe nao. Kwa hiyo ameeleza, ilikuwa tusome, lakini kwa sababu ya muda tutaheshimu muda. Muda bwana hauna ujanja, eh? Yaani huwezi kuwa na ujanja mbele ya muda hata siku moja. Na ndio maana muda wako wa kufa ukifika hauna ujanja. Yaani kama unavyoona hivi muda unakimbia, tunavyokuwa tunafanya mambo ndio hivyo hivyo, wakati wa kufa kumbe muda umefika, ndio hivyo umefika. Kwa hiyo la budda kwamba uishe. Tunamwomba Allah atufishe. Kuna maswali? Hajawira ni mtoto wa nani? Hajawira ni mtoto wa nani? Wallahi Hajawira ni Haddadia, ni katika makundi ya Haddadia. Haddadia hatujataja, Haddadia hatujataja, ni katika makundi ya Haddadia. Hapo katikati kulizuka kundi la Haddadia, yani Haddadia wao wanachupa mipaka katika baadhi ya vitu na wanakuwa wanatana ahli ilmi na wanabidiisha watu bila dalili wama ila dhalik. Miongoni mwao ni Hajawira, hususan hawa kulata, na wamefikia kipindi cha kumbidiisha sahabi jalil Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Sio kumbidiisha, wanasema Uthman bin Affan amezusha bid'a, kumbidiisha Imam Abu Hanifa. Naam, nakusudia kumbidiisha Imam Abu Hanifa. Wanasema Imam Abu Hanifa ni mtu wa bid'a. Subhanallah, subhanallah, wanasema hivyo, hakadha yaqulun, wanambidiisha Imam Abu Hanifa, wanasema al-sahabi jalil Uthman bin Affan amezusha bid'a. Hebu fikiria, amezusha bid'a. Sahaba anaweza akazusha bid'a tena ambayo ni dhalla, ambayo ukifanya unakuwa mtu wa bid'a. Shadha. Kwa hiyo hawa ni katika Haddadia. Sasa Haddadia ni mtoto wa nani? Sijui wa maikhwani, sijui wa nani, wallahu a'lam. Sijajua, ngoja sianga maulama wameweka daraja na nani, sijui wameweka mtoto wa nani, kilembezo cha nani, sijajua. Mtoto au mjukuu sasa huyo au Shekhe, tuombe ututajie bid'a za Hajawira. Mbona kuna habari za Hajawira tu hapa, kuna nini? Miongoni mwa bid'a za Hajawira ni kumbidiisha al-Imam Abu Hanifa. Hakuna shaka kwamba kumbidiisha Imam Abu Hanifa ni bid'a, kwa sababu Imam Abu Hanifa ni imam ahli min a'immati ahli sunnah wal jamaa. Min alamati ahli bid'a alwaqi'atu fi ahli lish al-athar. Miongoni mwa alama za ahli bid'a ni kuwatusi ahli al-athar, na miongoni mwao ni Imam Abu Hanifa. Al-Sheikh al-Allama Ibn Al-Fawzan asema Abu Hanifa imamun lana wa qudwatuna. Abu Hanifa ni imamu wetu na ni kiigizo chetu sisi, yani katika imma. Alaysa kadhalika? Alaysa ya imamu lana alafu katika ahli bid'a? La. Al-Sheikh Al-Albani Al-Allama anasema, anamsifu al-Imam Abu Hanifa kwamba huwa ala al-khatt salafi, yuko katika njia ya kisalafi. Anaweza kumsifu hivyo kama alafu akawa mtu wa bid'a? Haiwezekani. Vile vile katika bid'a za Hajawira ni kumtusi al-sahabi jalil Uthman bin Affan kwamba amezusha bid'a. Al-Imam Al-Fawzan anasema, anayesema maneno hayo Kwamba al-Imam, kwamba al-Sahabi al-Jalil Uthman bin Affan amezusha bid'a, yeye ndiyo amefanya bid'a. Nani huyu? Sheikh Saleh Al-Fawzan, na sauti yake ipo. Tena al-Imam al-Allama Muhammad Saleh Uthaymeen ana maneno makali sana dhidi ya wanaomtan al-Imam al-Khalifa Rashid Uthman. Anasema hawa wanaosema Uthman bin Affan amezusha bid'a ya adhana ya kwanza wamemtani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yao haya, wamewatani makhulafa ar-rashidun kwa maneno yao haya, wamemtani al-Khalifa Rashid Uthman, wamewatani masahaba wote ambao walikubali adhana hiyo tangu kipindi cha Uthman, yani pamoja na Ali na waliokuwa baada kipindi hicho baada ya hapo. Haya maneno ya Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahimahullah. Kwa hiyo hiyo ni katika bid'a yao, hiyo ni katika bid'a zao. Na katika bid'a zao vile vile aish kum hajuri, kwa sababu wao wana taklid al-hajuri, taklid al-a'ma, fuata hajuri kwa upofu. Wanasema kwamba bid'a, wanasema kwamba wasailu da'wa, naam ni sahihi kwamba wasailu da'wa ni tawqifia, sahihi. Lakini ukishasema wasailu da'wa tawqifia, halafu mnasema kwamba mtume amekosea katika huu wasaili da'wa ambao ni tawqifia. ايش hadha? Yani kitu kishakuwa wahi, halafu vipi mtume anakosea katika kitu ambacho ni wahi? Na ndio maana Sheikh Saleh Al-Fawzan alisema hii ni ridda. Sasa ukisema hivyo anakimbilia ametukufurisha. Yani kakufurisha. Kwa hiyo hizo ni miongoni, nimekatishwa hapa na Sheikh Saleh. Kwa hiyo ni miongoni mwa bidaa zao. Nadhani maswali haya yanatosha kwa kukatishwa na Sheikh hapa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu kwa kuandaliwa daura hii na dua hii kwa mara nyingine tena. Na mimi nimekuja hapa na lakini nimetumwa pia na mashekhe Abu Abdissalam Muhammad Mujahid na vile vile Sheikh Abul Barakat Riyadh, kwamba niwawakilishe katika nadua hii kwa sababu ya kusimamia mitihani ya pale markaz. Sisi tumeanza juzi na itachukua wiki mbili mpaka kumaliza. Kwa hiyo wakaniteua mimi nije kama kuwawakilisha. Kwa hiyo vijana wangu sio na wasiwasi, hii nafasi mimi hapa nimesimama watu watatu, sio mtu mmoja. Sawa sawa eh? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, na nimeshamfikishia ndugu yetu shekhe wetu Abul Fadhl, nimemfikishia naye hana shida kabisa, tumekubaliana. Kwa hiyo tuko pamoja, msiwe na wasiwasi, na inshallah mtamaliza mapema daura yenu hii, na mtamaliza kwa salama na mtastafidi inshallah kama inavyohitajika. Wa sallallahu ala nabina Muhammad.